Leo mambo vipi yetu wa Fety Media? Ni matumaini yangu mzima afya kabisa. Na leo tuko mtaa fulani hivi, kuna jambo kubwa kidogo ambalo limetusogeza mitaa hii. Kwa kitu cha msingi ni wewe kuwa na sisi moja kwa moja ili ukapate kujua ni kipi ambacho kimetokea kati ya hawa watatu ambao unaona huko mbele. Kwa haraka haraka unaweza kuhisi labda ni watu tu wasiojuana, lakini nikudokezee kwamba hiyo ni familia kasoro baba tukakosekana, lakini hiyo ni familia ambayo imejitosheleza kabisa. Cha msingi fuatana na mimi moja kwa moja upate kulielewa lile kubwa ambalo limetuleta mtaa huu kwa siku hii ya leo. Aha. Eh bana, habari zenu hapa. Kwanza kabisa ningependa kujua mama ni nani kwanza. Mama ni nani kati yenu?
Huyu mama. Mimi hapa ndo mama.
Habari yako?
Salama mzima.
Mzima, hali vipi?
Nzuri za huko.
Kwema kabisa. Kama ujuavyo, kuna jambo ambalo limetuleta hapa na umetupigia simu kutokana na baadhi ya vitu ambavyo unavipitia kama mwanamke, kama mama, ukaona si vyema kushare na wafuatiliaji wetu wa Fety Media kile ambacho kinakukuta. Na swala zima linaonekana kama watoto wako ni watu ambao ni watukutu kidogo kwa upande wako wewe wakusikilizi kutokana na mambo ambayo yanaendelea katika familia yako kwa sasa. Kwanza tungependa kujua wewe ni mama, baba yuko wapi?
Baba mimi sijajua alikoenda kwa sababu ametoka muda mrefu. Na simpate hata kwenye simu zake.
Muda mrefu yani kivipi?
Yaani mpaka sasa ana mwaka. Na simu zake sasa hatumpati yani kabisa kwenye simu zake. Ila cha ajabu watoto hao wananihisi mimi mama yao ni mchawi. Baba yao nimempoteza kimazingira kutatanisha.
Kwa nini wakuhisi ni mchawi? Mama yao kabisa ambaye umewazaa, vijana wamekuwa, wengine ni mabinti kabisa wa kwenda kuolewa. Leo wakuhisi wewe mchawi.
Hapana, mimi sio mama yao mzazi. Mimi ni mama yao tu, yaani ni mama mlezi.
Mama wao mzazi yuko wapi?
Sijajua. Lakini nasikia wenyewe walikuwa na migogoro yao, wamegombana na mume wake, wameshaachana. Ndio mimi nimekuja hapa.
Ni muda gani toka waachane na mkewe?
Maana mimi toka nimefika hapa na mwaka huu wa 3. Sasa sijajua kwa huko nyuma wao waliachana kwa yani zaidi ya miaka mingapi sijajua.
Ndio. Kwa kipindi ambacho unaingia kwenye familia hii ulikuta ni familia ya aina gani? Maana ulikuta baba pamoja na watoto wawili. Ilikuwa ni familia ya aina gani? Na ilikupokea pokea vipi?
Nilikuta familia ya upendo na mimi nilipokelewa vizuri tu. Lakini na mume wangu ni mtu ambaye wa kusafiri safiri. Anafanya biashara huko nje, anaenda Kongo, Malawi. Cha ajabu toka ameondoka, maana si kawaida yake kukaa mwaka mzima. Anakaa ndani ya miezi 6 anarudi. Lakini sasa kadri muda unavyozidi kwenda, hawa watoto ndo wananihisi mimi nimempoteza baba yao ili nichukue mali zao.
Tungependa kujua huyu baba ambaye inasemekana amepotea, mfanya biashara. Umebahatika kuzaa naye mtoto yoyote yule?
Hapana. Sijazaa naye.
Kwa nini sasa wao hawakuhisi kwamba unataka mali? Maana tunajua kwa utaratibu za makabila hata tamaduni za Watanzania lazima mtu uwe umezaa na mwenza wako ili mpate kugawana mali.
Hilo ndo sijajua, labda waulize wenyewe kwa nini wananihisi.
Au kuna vitu ambavyo unawafanyia kwa upande wao wanaona kabisa huyu mama huyu kuna kitu anachokitafuta nje ya nanilio ya kuwa mke wa baba.
Hapana. Labda wao kuna vitu wanavyoviona mimi sivioni.
Ni changamoto gani sasa ambayo kubwa kabisa ambayo unaipitia, especially una kijana pale? Tunavyojua kama watoto wa kiume kidogo nao wanakuwa ni wagumu kweli kweli, wanakuwa wabishi kweli kwa mama zao wa kambo, wanajua na wao ndo wao. Changamoto ipi kubwa ambayo unapitia kati ya watoto ambao umeachiwa?
Changamoto ni kubwa napitia kwa sababu sasa hivi hakuna heshima, wananitukana, wananidharau, ndo kama hivyo wananiita mimi ni mchawi. Yaani ndo hivyo. Sina raha kwa kweli, sina hata amani.
Lakini tumekuta mmekaa hapa pamoja, au ndo ulikuwa ushaandaa hivi na vile kwamba bana kuna kitu kinafanyika hapa, naomba mtulie?
Lakini nimetumia nguvu kubwa mpaka hivi mmewakuta hapa. Walikuwa hawataki hata kusikiliza hilo tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru ulivyokuja, naomba tu waulize ili waniambie kipi ambacho ulichokiona kwangu mimi.
Kwa maisha ambayo wanaishi sasa, maana mpaka mtu anakususpect kwamba ni mchawi, na maana anaweza kaogopa hata kuwa karibu na vitu ambavyo wanakuwa wanavipika, chai na nini. Au bado wanaendelea kula tu ile kigumu, japokuwa wanakutupia maneno ya kashfa.
Sasa hivi kila mtu anakula kivyake. Wao wanapika kivyao na mimi napika kivyangu.
Na mtu
Hata nikisema nipike chakula niwaekee hawali.
anayehusika kutoa hizo pesa za kugawa chakula huku na kule ni nani?
Ni mimi mwenyewe. Kwa sababu napambana na babao, tatizo alivyoondoka kawaachia miradi yao. Kuna vitu ambavyo wameacha, biashara ndogo ndogo amewaachia. Kila mtu anajikimu kivyake.
Na pia tunaona bado ni vijana wenye nguvu kabisa, na kwa nchi za wenzetu au kwa wenzetu kidogo ni shule, kama sio shule bana, wako vyuoni. Vipi? Wanasoma au ndio hivyo kama ulivyozungumzia kwamba maisha ya biashara ndio wanafanya hizo biashara?
Ndio hivyo. Huyu anasoma ipo chuo, huyu yupo sekondari.
Lakini pia hizo biashara zinajiendesha lakini kwa majina ya watoto. Sawa sawa. Ningependa nianze na kaka mtu pale and then tuje kwa dada mtu na nyewe tupate kujua kwa nini au ni kitu kipi ambacho kimewasababisha wao kukuita wewe mchawi na kukutukana hivi na vile. I think tutapata mengi kutoka kwao. Kwa sasa hivi mama, tulia hapo hapo kidogo. Eh bana bro, mambo vipi?
Poa kama freshi.
Mambo vipi? Mishe vipi?
Maisha zinaenda freshi tu.
Nafikiri umesikia kile kitu ambacho amezungumza mama yako. Nisingependa kutumia mama wa kambo kwa sababu ni mama tayari, sababu ni mke wa baba. Kuna ukweli wote kuhusiana na haya mambo ambayo amezungumza?
Mimi kwangu mimi hamna ukweli hapo.
Kwa nini hamna ukweli? Kwa nataka kutuambia alichokuwa anakizungumza kwamba nyie mnamuita mchawi na hivi mnamdharau, ni vitu ambavyo yeye anaviongea kwa kuvizushi.
Aongee kwa uzushi ila ni kweli yeye ni mchawi. Kwa sababu haiwezekani yani tangu baba aondoke. Yani siku na mambo ya ajabu si tunaota kila siku. Yani hatuelewi humu ndani. Mara tunaota baba tunamuona amezikwa. Mara tunaota tunaona mafuvu. Tunaingia chumbani kwake hatuelewelewe nda. Kwa muulize hata dadangu hapo.
Kwa ni vitu ambavyo mmeviota. Kwa hiyo
Sio tumeviota. Kuna mengine tunaona ndani kwake chumbani.
wewe ni kama hao ni marudio fulani ambao anawajia baada ya nyie kuweka yani katika akili zenu kwamba kumwekea mama negative things kwamba ni mchawi ni mchawi, that's why hivyo vitu vinakuja kutokea hata katika swala mnaweza mkakaa mkaona hivi na vile.
Hamna. So negative baba. Si tunaona, yani tunaona kwa macho yetu. Yani sio kama tunahisi. Hamna, si tunashuhudia kwa macho yetu wenyewe.
Lakini pia mama akazungumza hapo kipindi ambacho anaingia katika hii nyumba, ilikuwa nyumba ambayo yenye furaha na amani na mlikaribisha kwa upendo kabisa. Tungependa kujua utofauti wa maisha ambayo mlikuwa mnaishi kama familia kati baba yupo kabla hajaenda kwenye biashara zake na kipindi hiki ambacho mko na mama yenu nyie kama wawili, mtu na mdogo wake. Mwanzo maisha yalikuwa vipi?
Mwanzoni maisha yalikuwa safi tu, kipindi baba yupo yalikuwa safi, tunaishi kwa amani. Ila tangu baba aondoke, yani kuna mambo fulani yakabadilika. Kama tukitaka chakula kwa wakati tupate kwa wakati. Mambo mengi tu ndo kama hayo.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kikasababisheni nyie kuanza kufikiri baadhi ya vitu na kuja connect na zile ndoto ambazo mlikuwa mnaziota.
Hamna. Yani kuna vyakula nashangaa muda mwingine, yani unajua mtu akiwa anataka kitu fulani, tunaona kabisa anataka kitu fulani, kama alikuwa anataka mali.